Siku ya leo tutajifunza jinsi gani ya kuikuza YouTube community na jinsi ya kuposti posti zako kwenye YouTube community. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video za channel hii, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapozipandisha. Sasa bila kupoteza time, twende tukaangalia jinsi gani ya kuposti video ili kuikuza YouTube community. Cha kwanza nenda kwenye YouTube profile yako, nenda kwenye videos hapa hivi, nenda kwenye video ya kwanza ambayo umeiposti labda hivi karibuni, utaenda sehemu imeandikwa share, uta copy link. Ukisha copy utapeleka huu mshale wako huku sehemu ya mwisho imeandikwa posts. Basi baada hapo utaenda share image to ya, uta click hiyo sehemu itakuletea kama hivi. Sasa hapa itabidi uandike maneno ambayo yataendana na hii post yako kuwahimiza audience wako waende wakaangalie video yako. Okay, utaweka emoji za watu wabonyeze hiyo link yako hapo chini. Baada hapo utaweka link yako ambayo ulipost ulicopy muda ule wa nyuma. Baada hapo utaposti. Ukisha posti itaonekana kama hivi. Kuwa mtu wa kwanza kulike hii posti yako ya saizi ambayo ndo ipo kwenye YouTube community. Ukisha like kama hivyo, basi utatoka kwenye YouTube, utatoka, maana hii ni YouTube ya kawaida. Utatoka utaenda kwenye YouTube Studio, utafungua kama hivi, itafunguka. Ikishafunguka basi utaenda sehemu imeandikwa community. Kama unavyoona hapo, utaona mimi juu hapo kuna watu zaidi ya 4200 ambao wanafuatilia YouTube community yangu. Sasa ili na uweze kukuza, hakikisha kila unapoposti video yako mpya, iwe ni clip, iwe ni yoyote ile ambayo unakuwa umeposti kwa muda huo, hakikisha basi una share link yako kwenye YouTube kama nilivyokuonyesha hapo nyuma jinsi ya kupost ya link na kuambatanisha na maneno. Hii inakujengea watu ambao wanaweza wakawa wanakufuatilia mara kwa mara na wakawa wanaangalia posti zako na kukuongezea followers. No, I mean subscriber, okay? Sasa hii inakujengea kama unavyoona hapa, unaweza ukaangalia ndani ya siku 7 unapata watu wangapi, ndani ya siku 28 watu wangapi wanatembelea kwenye YouTube yako, na hii inakusaidia kupata subscriber wengi, maana YouTube community hii inasambaa kuliko hata video yako. Yaani hii inaweza ikatazamwa na watu wengi zaidi kuliko hata video yako. Kwa hiyo inaweza ikamkuta mtu labda mwenye alikuwa na shida na hicho kitu na akaweza kujifunza, okay, au akatazama hiyo video yako. Sasa kama umefika mpaka hapa, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapozipandisha. Bye bye, tukutane katika video nyingine.